Tuangazie masuala mengine ambapo wauguzi katika hospitali mbalimbali nchini leo walirejea kazini huku wengi wao wakionyesha hamu ya kazi ambayo walikuwa wameisusia kwa miezi 5. Mwanahabari Cecilia Wakesho anatupa taswira iliyoshuhudiwa kwenye vituo mbalimbali vya matibabu.
Siku moja baada ya muungano wa wauguzi nchini kutangaza kusitisha mgomo wao wa miezi 5, wauguzi katika hospitali mbalimbali walianza kujimwayamwaya tayari kwa wajibu waliokuwa wamelazimika kuweka kando na kushika shughuli nyingine kujitafutia riziki.
Ukiniangalia hivi kulingana na ile kazi nimesomea, bado naweza fanya kazi ya kinyozi. So ilifika wakati mmoja katika my savings nikafungua kinyozi angalau iendelee kunipatia pato la kila siku.
Mgomo ilikuwa ngumu, hatungeweza kuikimu mahitaji yetu si wenyewe, so ilibidi wengine wetu kuangalia namna tu venye utasurvive.
Na niĩ nĩngũkwenda mũno.
Wengi wauguzi hao wakawa wamerudi na hamu kubwa ya kazi, japo muda mwingi wa leo ulitumika kwa mikutano ya mashauriano na matayarisho. Wauguzi hao waliokuwa wakipigania takriban bilioni 7.6 kila mwaka kwenye mkataba wa makubaliano wamesema wako radhi kuendelea na kazi ingawa walilazimika kushusha kiwango cha matarajio yao.
I know that the agreement may not be sometimes happy with some of our members, but I can tell them this is what we have been able to get from the government.
We are very grateful as the nurses of Nyeri County that finally, whatever we've been out for, we've come to an agreement, and we hope the government will they'll actually bring to implement whatever they've promised us.
Katika kaunti ya Trans Nzoia, wauguzi walirejea kazini shingo upande, huku wakielekeza vita vyao kwa serikali ya kaunti walioitaka kuwapa mishahara yao kwa mkupuo.
We have to be paid by the end of November. We are expecting 5 months salary, and we don't want to be given in installment, because by being paid in installment, it means that nurses will continue suffering as they continue paying bills when they don't have anything to take at home.
Kando na mkataba wa makubaliano wakati ya mwaka 2017 na 2022, wauguzi hao wameahidiwa nyongeza ya shilingi 5,000 kila mwaka kwenye marupurupu ya sare za kazi kutoka 10,000, kiwango kitakachoanza kutekelezwa mwaka ujao wa matumizi ya fedha. Aidha, kutakuwa na marupurupu ya huduma ya uuguzi yatakayoongezwa kwa shilingi 3,500 kila mwaka kwenye kiwango cha sasa cha shilingi 20,000 kwa mwaka. Cecilia Wakesho, KTN News.